Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, kuanzia leo hakuna haja ya kuwa na hofu wala kufadhaika. Mpenzi mtazamaji, pindi ambapo utakapoota ndoto mbaya, hii ndiyo hatua ya kuchukua kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu. Lakini kabla ya yote ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, usisahau pia kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kwanza nikupe pole sana ikiwa umewahi kupitia hali hii na ulikuwa haujui namna gani ya kuisolve. Mpenzi mtazamaji, katika mafundisho ya Kiislamu, ndoto mbaya huchukuliwa kuwa zinatokamana na shetani ili kumhuzunisha au kumtia hofu mwanadamu. Kipenzi chetu cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha hatua za wazi za kuchukua pindi utapoota ndoto mbaya ili isikudhuru au usidhurike. Hatua za kuchukua ukiamka. Kwanza, jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala na useme a'udhu billahi minashaitani rajim, kwa maana najikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya shetani aliyelaaniwa. Hatua hii ni hatua thabiti kabisa, na uombe kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya shari hiyo ya ndoto, yani kusema ewe Mwenyezi Mungu nikinge na shari ya hii ndoto. Hatua ya pili, temea mate upande wa kushoto. Geuka upande wa kushoto na uteme mate mara tatu. Tema mate mara tatu. Mate kavu, yani hewa na unyevunyevu kidogo, bila kutoa mate halisi au mate mengi. Hatua ya tatu, badili upande wa kulala. Kama ulilala au kama ulikuwa umelalia upande wa kulia, geukia upande wa kushoto na kinyume chake. Hatua ya nne, usihadithie mtu yoyote. Hili ni muhimu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa ukikaa kimya na kutoitaja ndoto hiyo haitakudhuru. Yaani umeota ile ndoto mbaya kabisa kiasi ambacho umeamka asubuhi yake au hata usiku wake bado inakushughulisha kichwani mwako na unatamani umuhadithie mtu, huenda ukapata ufumbuzi. Basi ukizifuata hatua hizo na ukafuata maelekezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema kama ukiamka pia usisimulie mtu yoyote, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhakikishia kwamba ndoto hiyo haitakudhuru. Hatua ya tano, swali rakaa za sunna. Swali rakaa mbili za sunna. Ukihisi hofu imekuzidi au imezidi katika akili yako, simama, tawadha, yani kashike udhu na uswali rakaa mbili. Hii hutuliza moyo na kufukuza wasiwasi. Hutuliza moyo na kufukuza wasiwasi. Mpenzi mtazamaji, ili uepukane na haya zaidi, kabla ya kupanda kitandani, mpenzi mtazamaji, fuata hatua hizi. Ili kuepuka ndoto mbaya siku nyingine, ni vyema kufuata sunna hizi. Tawadha kabla ya kuingia kitandani. Soma Ayatul Kursi na zile sura tatu za mwisho katika mashaf kama Al-Ikhlas, Surat Al-Falaq na Surat An-Nas, yaani Qul huwallahu, Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas.
Mpenzi mtazamaji, lalia upande wa kulia ukiwa umeweka kiganja chako cha kulia chini ya shavu lako la upande wa kulia. Soma dhikri za kulala kama kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar mara 33 kila moja katika hizo dhikri. Kumbuka mpenzi mtazamaji, ndoto mbaya haina nguvu ya kubadilisha majaliwa yako ikiwa unamtegemea au utamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maelekezo haya. Ondoa hofu, kwani hilo ni la kutoka kwa shetani tu. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa maelezo haya mafupi. Naamini kuwa unafahamu, lakini ninakukumbusha tu ili kuyafanyia kazi zaidi. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho. Nikukumbushe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, nikuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Na kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq wa aqul lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud fi amanillah wa ila liqa.